Alright, karibu shabiki wa Tica Media. Leo nimekuandalia stories kibao hivi ambazo zimekuwa zikitrend siku mbili tatu hivi, na tunaanza na story ya msanii Otile Brown Badman Shifu ambaye amekuwa gumzo mitandaoni baada ya kuonekana kitamba hadharani na viatu vinavyosemekana vya thamani ya shilingi 80,000. Star huyo anaongoza kwa wafuasi na watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube na baadhi ya streaming platforms kama Boomplay alionekana akipiga mitaa na kiatu hicho. Nikudokezee tu taswira fupi ya kiatu hicho au ya viatu hivyo kwa ni vya muonekano wa gumboots vyenye rangi ya jungle green ambavyo vimezua gumzo. Kwa sasa Otile Brown ni mmoja wa wasanii au kati ya wasanii ambao wameingia kwenye vitabu kuwa wanapiga pamba safi na bidhaa za thamani hapa nchini Kenya, na imeweza kuzua gumzo sana mitandaoni, na baadhi ya mashabiki wameweza kusema kuwa Otile alikuwa na chase cloud, ni kama ilikuwa ni kiki kiki fulani tu juu sababu jana aliweza kuachilia ngoma yake mpya Celebration ambayo kwa sasa nikichungulia tu iko na more than 100K views. Na story nyingine ni ya The New Black Panther ambayo inatarajiwa kuzinduliwa tu muda mfupi ujao. Kama wewe ni mfuatiliaji wa movie ya Black Panther, natumai upo ready kwa sehemu ya pili ya movie hiyo ambayo inatarajiwa kuzinduliwa miezi michache ijayo. Release date yake imeachiliwa na ni tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka ni huu tu, na pia director wake mwenye ameweza kushughulikia ile filamu bado ni yule yule tu aliyeshughulikia filamu ya kwanza, Ryan Coogler, na itakuwa distributed na Walt Disney Studios. Na kati ya waigizaji watakaokosekana mmoja wao ni marehemu Chadwick Boseman Wakanda. Wengi mnamfahamu. Kama wewe ulikuwa ukiangalia ile filamu unapata yule alikuwa ni The King kwenye ile filamu ambaye alifariki ghafla kwa ugonjwa wa saratani, kansa, mwaka jana, ambacho kilikuwa kifo ambacho kilishtua wengi sana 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 mashabiki wake. Kupitia mahojiano fulani, mwigizaji mwenza Lupita Nyong^o, Lupita Nyong^o ni Mkenya na bado tu makazi yake yako kule Marekani, ameweza kutoa hisia zake kuwa alipitia wakati mgumu wakati akiandaa au akishuti ile filamu akiwa na wenzake kwa kumkosa the main cast Wakanda mwenyewe, na kusema filamu hiyo itokapo itazua kilio kikubwa kwa mashabiki. Akihojiwa amesema kuwa ni alishikwa na majonzi au alikuwa na huzuni sana. Unajua kuna ile time unategemea yupo, yani mnataka kuona uwepo wake akiperform ile role, but unapata ilikuwa inakuwa performed na jamaa mwingine. Utapata utakuwa anarudi na ka tribute fulani hivi kama majonzi majonzi hivi, pengine kufanya ukumbusho wa kifo chake, pengine kumcelebrate.
Changed for us as a cast. We lost our king, of course, and we lost him, but so did the rest of the world who loved the first movie. We had to face that, and we faced it head on. And I think our script, our story really honors that, and it's a story full of hope for the future.
Support from
Alright, ni hao ndani ya Tica Media siku ya leo. Usisahau kunizawadi na comment, like na subscription pia usisahau pia kushare na marafiki. Nite Kalama KBK, tukutane, au sio?